So yes, we are back na tupo na Lukamba right here.
Oh yes.
Moja kati ya jambo ambalo lilitokea na hatujui story yake kwa sababu linakuhusu moja kwa moja, tulisikia tu kwa chini chini wakati mmeenda Marekani na Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET.
Yeah.
I think kama sio tuzo za BET, either kulikuwa kuna safari moja ya Marekani, mkafika mpaka kwa Sean Puff Daddy Combs Diddy.
Yeah.
Ulienda wewe, Diamond na Swizz Beatz, lakini unfortunately Lukamba ulishindwa kuchukua ile content, Diamond akiwa na the music mogul Diddy Puff Daddy Brother Love.
Yeah.
What happened? Ulikuwa unatetemeka, ulikuwa unaogopa, na ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho umemkosesha Diamond.
Ah, no, haiko hivyo. Unajua kila sehemu unapoenda kunakuwa kuna protocol zake. Umenielewa? Kwa hiyo tulivyofika kwanza, na nafikiri Bostale mwenyewe aliniambia, akaniambia tuliza kwanza usishuti. Kausha. Umenielewa? Kwa sababu huwezi kuwa mmeenda pale for the first time alafu mmefika tu kuna protocol fulani unajua kila mtu amejiwekea. Umeelewa? Kwa hiyo tulivyofika tulikuwa tumetulia. Tumeenda, tumemaliza, tunaenda kuna vitu fulani tumekaa, wamekaa, wameongea business, wamefanyeje, wameenda mpaka muda ambao sisi tumefika, muda mtoto wake sio alikuwa sio analia, sio anabembeleza. Unajua analia mwenyewe yule pale jamaa. Mpaka amepanda juu. Sisi tulikuwa tumeshamaliza mambo yetu tukaondoka, lakini sio kwamba eti nishindwa kushoot. Mimi bro, mimi hata iweje, mimi sina uoga kwenye maisha yangu.
Kuna sheria ambazo zilikuwa pale kwamba hamtakiwi kushuti.
Ila kuna protocol ambazo zipo. Umeelewa?
Okay.
Zipo.
Hamkuruhusiwa kushoot.
Yaani kutoa Babutale kukupa hizo signal.
Nishakwambia hivyo. Yaani kuna zile access. Mimi nikitaka, mimi huwa na shoot kutokana na access. Huwezi kufika kwenye mimi, unajua sisi mbali na access ya mabosi wangu, lakini sisi kuna protocol ambayo tangu tunasoma shuleni, tunasoma, tunafundishwa. Kuna sehemu huwezi kufika tu na shoot shoot tu. Kwa hata vile protocol iliyokuwepo pale haikuniruhusu mimi kushoot.
Baada ya kutoka hapo alikumind kwamba hukutaki, kwa nini hujashuti?
Nani Simba? Sasa hata ni mind vipi na wakati mimi nimefuata protocol?
Kwa it means kwamba protocol za pale kwa Diddy hauruhusiwi kushuti chochote.
Yani hivyo yani.
Oh.
Okay.
Lakini kwa sababu hata hivyo Simba alikuwa kuna vitu fulani alikuwa anawahi, kwa sababu jamaa alikuwa anambia you can chill to chill, tuendelee tuwepo na nini. Simba naye kuna vitu fulani akawa bado anaweka, kwa sababu tulikuwa nafikiri tunataka kushoot kama kesho yake. Kwa hiyo Simba yeye mwenyewe ndo alikuwa na haraka ya kuondoka, lakini Diddy mbona content zipo. Mimi kuna photographer wake pale alikuwepo. Yule mshikaji.
Alikupa hizo content
Mimi aliniambia atanitumia.
Okay.
Hakukutumia.
miezi 9.
Na hakukutumia.
Unajua sasa hiyo sasa ni matakwa ya mtu unajua, umeelewa? Lakini atatuma.